KASACO TV, we make it happen.
Tumalizane na Follow hapa. Follow mmoja kati ya bodaboda wako amesema kwamba hichi ambacho umekifanya hapa labda anakipenda sana. Kwa hiyo kwa upande wako labda nini kinaendelea?
Yeah, walali kwa sababu wanachokifanya hapa najua ni kizuri na watu watakipokea vizuri kufuatana na ukubwa niliokuwa nao pia.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Follow ni moja kati ya wasanii ambao walitudanganya sana, tarehe 25 kutakuwa show Bunagana, ila hatujaiona.
Ndio.
Hii ilikaaje kwa upande wako?
Yeah, nadhani nilishindwa kutangazia watu kuambia kama imefeli kufuatana na yule msanii ambaye nilitaka nimtangaze mimi, walimsafirisha kwa ajili ya magonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kutangaza tena watu wataona wapi, bora tu tukio isifanyike. Wakinifuata kama si mlionifuata nitawaelewesha kwa sababu nao ni binadamu pia.
Ndio.
Yeah.
Na huyu ni msanii wako, taarifa za yeye kutoka ulikuwa nazo kabla ama ilikuja kutokea kama ghafla?
Yaani tuseme kama alinishtukiza hivi. Yaani nilikuwa sijui.
Ndio. Ndio.
Yeye ndo alinipigia simu, bro, hali ni mbaya, sio nataka nichomoke. Kuna nini? Mimi ndo nikafika nyumbani wakanieleza moja mbili tatu, nikasema hakuna jinsi.
Ndio.
Kwa hiyo nusu hela yake kwanza yenyewe alienda nayo na nyingine nimeitumia mimi.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna ratiba nyingine ya kumsaini msanii mwingine kutokana na ule amepata shida ama inasubiriwa mpaka ule arudi?
Hapana, si unajua mimi ni mkubwa kama CEO wa Bana Ponga Family.
Ndio.
Kwa hiyo ile Bana Ponga Family na wasanii wengi.
Ndio.
Kwa hiyo wote wako hapa kwenye location wapo.
Ndio.
Kila mmoja atafikishia mic atajitambulisha kama nani, lakini nadhani wapo hapa, bado sijawatangaza lakini wapo hapa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Moja kati ya status ambazo niliziona kutoka kwa Simon Dennis kwamba kazi inaendelea. Kwa upande wako ile kazi inaendelea ilikuwa inamaanisha nini?
Yeah, mwacha ongee, yule ni bosi wangu, sema siwezi kumdharau kanitoa mbali kama jinsi alivyoongeaga.
Ndio. Ndio.
Kazi inaendelea poa, inaendelea.
Ndio.
Si nyinyi mtaona nyinyi watazamaji.
Ndio.
Kitu tu tumpe macho kama jinsi alivyosema bosi.
Ndio.
Yeah.
Na tulitaka kujua kwamba kazi inaendelea, Follow anaendelea ule upande ambako ile kazi inaendelea ama kule kutakuwa na wasanii wengine wapya ambao labda hatuwafahamu.
Yeah, nina imani kule kuna wasanii wapya ambao mwafahamu watafanya kazi. So unajua mimi nishajitoa sasa hivi na channel yangu, isitoshe nina lebo yangu pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, kwa hao ambao niko nao mimi nitawapeleka mimi kama mimi na watafika mbali.
Ndio. Kuna mtu ambaye alisema kwamba kipindi Aklame inatoka, moja kati ya linki ambazo alikutana nazo zilitoka kwa Simon Dennis.
Yeah.
Hivi kuna uhusiano mzuri wa wewe na Simon Dennis? Unajua mabosi wetu ukimwacha inakuwa na kama vurugo fulani hivi na vitu kama hivyo.
Ya, kulikuwa kuna kavurugo lakini Simon alielewa na tunaongea naye vizuri sasa hivi, msaada wote nautaka na yeye kama kawaida.
Ndio.
Sasa nimuelewa kwa sababu alinielewaga.
Ndio.
Alijuaga inatokeaga.
Ndio.
Kwa hiyo pale ambapo alikuwa amekosea ameomba msamaha, mimi nikamwomba msamaha.
Ndio.
Sasa hivi tunaongea kama kawaida, kama ndugu.
Ndio.
Yeah.
Alionekana kushare video yako, kwa upande wako iliashiria nini ulivyoona na share ile link?
Alitaka kunisukumia tu na kunipa support, maana hata kwenye YouTube channel ya True Music alipostiki picha zangu na kutangaza masaa ya video.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na wewe ni moja kati ya wasanii ambao umeshafanya vitu vikubwa sana hapa kwetu. Kwa upande wako umeamua kuanza kufanya mwenyewe. Nini ambacho ulizingatia kuanza kufanya mwenyewe?
Yeah, mimi niliamua kwanza nifanye mwenyewe kwa sababu unaona kufanya kwenye makundi kweli kuna raha yake, lakini jinsi unafikiria utakuwa unapata hela sio kama utakuwa unapata hela ya YouTube ya wewe mwenyewe. Maana sasa hivi hela ambayo inaingia kwenye YouTube yangu naikula mimi kwa sababu mimi ndo najua YouTube yangu inaendeleaje na kila kitu kikoje.
Ndio.
Lakini kwenye True Music hata niingize hela nyingi nitapata kidogo kwa sababu nguvu unayotumia kwenye True Music sio wengine wanavyoitumia.
Ndio.
Kwa hiyo bora nitumie kwa zile nguvu yangu nitumie kwangu binafsi ili nipate vya kwangu binafsi kuliko kutumia watu wengi afu nafanya nguvu mimi tunakula watu wengi.
Ndio.
Na ilinishinda.
Ndio.
Yeah.
Aklame ni moja kati ya video ambazo zimefanya vizuri na audio ambayo imefanya vizuri kwa hapa nyumbani. Kwa upande wako, comment gani ambazo unakutana nazo mle? Umeua ama kidogo umepigwa cha uso?
Bro, unajua mimi ni mkubwa blaza.
Ndio.
Kwa hiyo ni vigumu sana kupigwa na mtu mfupi.
Ndio.
Yeah, mi laana bro, sifanyagi na watu maitombwe bro, waweza kanifunika.
Ndio.
So najijua bro, mwili wangu una mvuto, ingawa ni mdogo lakini una mvuto pia, unashikwa na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu kanibariki kuwa na sauti yenye kitu cha kuvutia mtu.
Ndio.
Kwa hiyo bro, kufunikwa ni vigumu. Kwa mimi nimeona tu nimefunika kwa sababu ndo comment nilizozipata.
Ndio. Ndio.
Follow kaua, follow umekili bro, nini unaweza, team follow mpo wapi tusiele kama hivyo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Comment gani ambayo labda kwa upande wako sasa ilikupa matumaini makubwa tukiachana na hizi zote za umeua na vitu kama hivyo?
Yeah, yani comment kubwa ambayo nimeiona mimi ila kusema eti bro kutoka kwa True Music umekwenda kuonyesha wewe ni mtu mkubwa kiasi gani.
Ndio.
Ile comment imenipa nguvu fulani, kuna mtu anajua kuandika kwenye ile comment bro, imenivutia na ikanipatia kitu fulani.
Ndio.
Yeah.
Follow ni mtu ambaye alikuwa anaitangaza sana Nyaru Festival kwa ukubwa. Hivi nyuma tumeona kwamba kunakuwa na show ya Klame kutokea Makere na vitu kama hivyo. Tarehe 31 imekufa kwa ajili ya show ya Nyaru Festival. Kwa upande wako hii unaizungumziaje?
Yeah, Nyaru Festival kuna vitu fulani ambavyo vimezingua zingua kufuatana na Na watu sio sisi ni wakimbizi bro.
Ndio.
Ya kuna vitu fulani fulani imefeli, lakini tarehe 2 Nyaru Festival itafanyika.
Ndio.
Tarehe 2 nadhani tiketi zishakuwepo, wanazisambaza. Na hiyo ya tarehe 31 bro, hiyo nyingine ya Makere ni halali bro, ni mkesha.
Ndio.
Kwa hiyo kumebakia tiketi kama 6 tu kwangu, kama 5 kama. Kwa hiyo ningependa sana waje wamalizie tiketi tarehe 31 tukaruke wote huko, tuende tukafanye vibe ya Nklame huko.
Ndio.
Yeah.
Umeua sana ile.
Kawaida yangu brother, mimi najua ni mimi najua nimeua tu.
Ndio. Wangapi walikupongeza sasa kutokana na ile ngoma? Wangapi ambao walikuja inbox, ni mwanangu, kitu kama
Bro, nadhani na pesa nimepata nyingi.
Kwenye pesa hapo kama milioni ngapi mwanangu?
Bro, nisikufiche, sikufika kwenye milioni. Yaani mwisho hela kubwa kabisa ni 700,000 ambayo nimetumiwa na Glory Sadiki.
Ndio.
Anitumia 711,650.
Ndio.
Ya hiyo hela kabisa hadi kwenye simu yangu evidence basi nikakuonyesha.
Ndio, tukizungumzia Glory Sadiki ni moja kati ya mashabiki zako, maana alikuwa anafanya video zako hizi za kuchekesha kupitia video zako na vitu kama hivyo. Tukiachana na Glory ambaye kidogo alionekana kwenye sanaa, alikuwa anawapa mikono, yani anawasupport sana. Ni mwingine nani ambaye kidogo alisupport?
Ya, na wazee wengine wanaishi kama wanaishi kama wapi huku Arizona, kama Arizona. Wazee kama watatu hivi, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Na watu wengi kibao, mabinti bro, vijana hivyo. Kuna wengi wamenisupport hadi shangazi yangu wa Kongo bro alinitumiaga dola 50.
Ndio.
Na ndo wa Kongo huyo bro.
Yeah.
Yeah.
Follow anapiga sana hela, mtu akisema hivi mtaani, wewe una lipi la kumjibu?
Yeah, anasema kwa anaongea ukweli, napiga hela.
Ndio.
Anapiga hela toka tu mimi Follow kujulikana Follow anapiga hela bro.
Ndio.
Nisifiche, anapiga hela.
Watu walisema kwamba Follow alikuwa na akaunti yake kwa muda mrefu, lakini ilikuwa haisogei vile subscribers hazikuwa zinasogea vile. Wakati amefanya na Nyago subscribers mpaka muda huu sijui K3 hivi kama sikosei. Ile ilikuwa ni nini?
Mimi nitasema ni uongo bro. Tuseme account yangu pindi nipo True Music nilikuwa sijali sana. Ilikuwa sipambani na kisi nilikuwa sipambani kwa zile video ambazo nimeposti kule zilikuwa zikafikisha 1K na mapointi kama 30 na ngapi hivi.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka True Music na ile kazi kaenda postiwa kule kweli ilipush.
Ndio.
Sio kwa nguvu ya Nyago, no, ni nguvu yetu. Kwa sababu mle mlikuwa mashabiki zake na mashabiki zangu pia. Yeah.
Okay, tuzungumzie kwanza hii location ya leo. Nini kilikusukuma kufanya ngoma ya hivi kiasili asili? Maana tumekuzoea kwenye zile ngoma za DK ya Klame na vitu kama hivyo.
Yeah, nitaka nifanye uhalisia ambao upo bro. Nataka nitengeneze mazingira kwa sababu ni kitu nadhani kipo sana. Natengeneza yani mazingira fulani tu, hata mke wangu akisikia aseme yo mume wangu hata nusu kuniimbia. Hata niliyofanya naye kazi akisikia aseme hata mimi siku nikiolewa hii kazi kama nilikuwa najimbia, ya ndo kama hivyo.
Follow tulimuona ameposti status ambazo za kumtagi mke wake kwamba anataka kupata mtoto. Tupe ukweli wa hichi kitu, inakaaje?
Bro, ya chata su niseme ukweli tu.
Ndio.
Mimi nikidhani mwezi wa kwanza wa pili hapa bro nitakuwa na mtoto mwingine.
Mpya.
Ya mpya kabisa bro. Mimi mke wangu sasa hivi ana mimba ikosi miezi 7, miezi 8 nakimbilia.
Ndio.
Kwa suni tu nadhani nitaposti kazi yangu ya baby shower, nitaiposti special kwa ajili ya mwanangu.
Ndio. Ndio.
Ya ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Hivi huoni kwamba sio vizuri kuweka maisha yako ya private kwa yanayojulikana julikana muda wote?
Bro, hiyo ni nadhani niseme kwa sababu bro nilificha muda. Kwa sababu sasa hivi nataka azaliwe, nikidhani hata akizaliwa hizi TV zenu zitafika kwangu kwa shobo nyingi. Tuone mtoto kwa kabla haijafikia mkuwe mnajua.
Tuone mtoto ya. Mwe mnajua kwamba mkisikia amezaliwa yuko.
Kama kweli iwe ni halali, maana watu wengine tumepigwa na nini, ndio hivyo.
Kwa hiyo
Ya mwanangu pale suna atazaliwa tu.
ndio.
Ya.
Okay, vizuri sana. Hii bado ni teki ya kwanza, tutaendelea kupiga story na wewe hapa kutokana na teki zingine ambazo zitaendelea.
Hamna shida bro, mimi nipo.
Okay.
KASACO TV, we make it out.